Mtandaoni kumekuwa na hoja kubwa inaibuka kuhusu klabu ya Simba na aliyekuwa kocha wao kwamba wamemtimua au ameondoka, na hii hoja imekuwa mtambuka sana kwenye vijiwe vya soka mtaani. Wewe kama mchambuzi, kwa mtazamo wako, unahisi uamuzi wa Simba kumfukuza kocha Fadlu ulikuwa sahihi na unadhani ulichukuliwa kwa wakati mwafaka?
Kwanza tuseme kocha Fadlu Davis hajafukuzwa, lakini ni kwamba ni makubaliano ya pande zote mbili, baina ya uongozi wa klabu ya Simba Sports Club lakini pia na coach Fadlu Davis katika mkataba ambao walikuwa wameingia wa kipindi coach Fadlu Davis anatambulishwa kwenye management ya Simba Sports Club.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo coach Fadlu Davis hajafukuzwa, ila tu ni makubaliano ambao wamekaa pande zote mbili na wamekubaliana wakasitisha mkataba baina ya coach Fadlu Davis na uongozi wa klabu ya Simba Sports Club.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mpaka hapo ndipo ambapo coach Fadlu Davis tumeona tena hatakuwa sehemu ya benchi la ufundi au sehemu ya Simba Sports Club.
Katika hali ya kushtua, tukiwa safarini kuelekea Botswana, Mwalimu Fadlu akatangaza nia yake ya kuachana na Simba Sports Club, na baada ya kufuatilia kwa kina ni kwamba tayari alikuwa ameshapata ofa sehemu nyingine ambayo ni klabu kutoka nchini Morocco. Kwa hiyo baada ya hapo imekuwa ni taarifa ya kushtua kwetu wana Simba kwa sababu hatukuwa tumejiandaa na kufanya mabadiliko yote hasa katika eneo la benchi la ufundi, na ukizingatia ni kwamba tayari tumeuanza msimu, na haki ni kwamba tulikuwa ndo tumeanza sasa harakati zetu za kurejesha heshima ya Simba Sports Club.
Na ni mambo gani hasa yalichangia kuondoka kwa kocha Fadlu? Je, ni matokeo duni ya uwanjani, staili ya uchezaji au ufundishaji wake, au kuna mambo mengine nje ya uwanja?
Binafsi naweza nikasema kwamba kuondoka kwa coach Fadlu Davis klabu ya Simba Sports Club ni sababu ni nyingi. Nakumbuka kwamba kabla ya coach Fadlu Davis hapo nyuma kulikuwa na makocha wengi ambao wamefundisha klabu ya Simba, akiwepo Benchika ambaye alikuwa pia ni coach kutoka MC Alger, ambayo unakumbuka timu ambayo ilicheza na Young Africans finali ya shirikisho Afrika, lakini pia alifuatia coach Robertinho Oliveira, sawa, ambaye alikuwa ni kocha ambaye pia naye amefundisha timu ya Simba Sports Club kwa muda fulani, na baada ya hapo tukaona akaingia Fadlu Davis.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuondoka kwa Fadlu Davis kuna sababu nyingi. Kumbuka kwanza, kabla ya makocha hao wawili ambao wametoka hapo nyuma, kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yanatokea ndani ya klabu ya Simba Sports Club, ikiwa ni pamoja na uongozi wa Simba Sports Club umegawanyika katika pande mbili, sawa.
Ndio. Ndio.
Lakini pia ni kwamba ndani ya uongozi wa Simba Sports Club hakuna maelewano. Lakini pia ni kwamba uongozi wa Simba Sports Club kwamba kuna viongozi ambao wanapenda mafanikio na kuna viongozi ambao hawapendi mafanikio ndani ya klabu.
Mafanikio.
Sasa mgawanyiko huu umekuwa ukileta mushkeli nyingi ndani ya kwa wachezaji, lakini pia kwa watu ambao wanasikia, hasa mashabiki.
Ndio.
Nitakukumbusha hapa juzi kati limetokea sakata la kuvuja kwa jezi za Simba Sports Club.
Ndio.
Sakata ambayo limeleta mushkeli sana mtandaoni, na ukiangalia ni kama unaweza ukasema ni kama kweli kuna haya mambo yanatokea, lakini namna gani yanatokea hatuwezi kujua, kwa sababu ukiangalia afisa habari wa klabu ya Young Africans Ally Kamwe amekuwa akiwatupia vijembe sana wapinzani wao Simba Sports Club, na hata kwenye ile issue ya sakata la jezi amekuwa akionyesha kwamba ni kama kuna mtu yuko nyuma ambaye anawapa taarifa Young Africans.
Ndio, ndio. Ndio. Naam. Ndio. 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 Nyuma.
Kwa hiyo imekuwa ikileta kwamba inawezekana ndani ya Simba Sports Club pia kuna watu ambao wapo lakini hawapo kwa mafanikio ya Simba Sports Club.
Ndio, okay.
Kwa hiyo inawezekana coach Fadlu Davis kuondoka kwake, moja, uongozi wa Simba maybe hana maelewano mazuri baina yake yeye na uongozi wa Simba Sports Club. Kumbuka wakati anaingia coach Fadlu Davis, uongozi wa Simba Sports Club haukusajili wachezaji kwa kumtumia kocha. Wachezaji walisajiliwa chini ya uongozi.
Ndio.
Lakini msimu huu umeanza, tumeona kikosi kizima kimesajiliwa na coach Fadlu Davis na ameenda nacho Misri, amerudi nacho, amecheza game za kirafiki, lakini pia akaja akacheza game na Young Africans ya ngao ya jamii ambapo alifungwa goli moja na Young Africans wamechukua ngao ya jamii. Lakini pia amecheza mashindano ya klabu bingwa, ndio, ambapo Simba ameshinda goli moja. Lakini baada ya ushindi huo na baada ya mchezo huo kuisha, Tulitarajia kuona Coach Fadlu Davis akirejea nyumbani na timu, lakini wachezaji wameshuka kwenye ndege wa Coach Fadlu Davis akiwa hayupo, maana kwamba alibaki huko huko.
Walirudi peke yao.
Kwa hiyo ina maana kwamba mpaka Coach Fadlu Davis kwenda kucheza ile game na wale na wanaitwa Gaborone FC, inawezekana tayari mkataba ulikuwa wameshakaa mezani, tayari wameshavunja mkataba, na labda tu kwamba bwana, huko tunaenda kukamilisha tu ratiba, baada ya hapo tuondokea huko, kwa sababu hakurudi kabisa Tanzania.
Ndio.
Na alivyoenda ni ameenda moja kwa moja. Na baada ya yeye kuondoka ndipo sakata likaanza. Japokuwa lishakuwa lishaanza.
Ndio.
Nakumbuka unasema kwamba hizi timu mbili Yanga na Simba ni timu ambazo unahitaji ucheze nazo kwa akili sana. Ni timu ambazo zinashindana na zinashindania mafanikio. Pindi ambapo wewe utaonesha kwamba haupo yani kwamba hauifanikishi timu, kuna changamoto ambazo zinatokea kama hizo. Either utafukuzwa, atatafutwa kocha mwingine kwa ajili ya kuifundisha, kuziba gap na kufundisha timu.
Kuziba gap, ndio.
Kwa hiyo maybe kabla hata hawajaenda kucheza huo mchezo walikuwa washaka tayari mezani, wamebargain, wamemalizana kwamba bwana, msimu umekata na kulingana na mambo 1 2 3 tuvunje mkataba.
Ndio. Ndio.
Sasa kwenye kuvunja mkataba inawezekana Coach Fadlu Davis yeye mwenyewe aliamua kuvunja mkataba, au uongozi wa Simba Sports Club uliamua kuvunja mkataba na Coach Fadlu Davis.
Okay. Ndio. Ndio.
Nasema hivyo kwa sababu zipi? Kama uongozi wa Simba uliamua kuvunja mkataba na Coach Fadlu Davis, inawezekana kwa sababu gani? Kumbuka Simba imefungwa mara 6 mfululizo na klabu ya Young Africans, kitu ambacho mpaka sasa kinawauma sana Simba Sports Club.
Okay.
Na ukiangalia sio nzuri, sio nzuri kwa sababu unafungwa mara 6 na mtani wako, inakuwa
Haileti picha nzuri.
haileti picha nzuri. Na ukiangalia washabiki wengi wamekuwa wakilaumu, tunahitaji wachezaji wazuri, tunahitaji makocha wazuri, tunahitaji timu yetu ifanye vizuri.
Ndio. Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Na klabu ya Simba ni klabu ambayo imekuwa na mashabiki ambao wanapenda sana mpira, lakini uongozi unawaangusha mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo inawezekana kwamba uongozi umeona ngoja uvunje tu mkataba kwa sababu hauoni matokeo.
Ndio. Ndio.
Si ndio? Na Coach Fadlu Davis anaweza akawa yeye ndio ameomba kuvunja mkataba kwa sababu maybe hana maelewano mazuri na uongozi wa klabu ya Simba.
Ndio.
Inawezekana kwa macho sisi tukiangalia tunaona mbinu zinafanyika, mpira unapigwa, kuna maelewano mazuri. Mpaka sasa kocha ameamua kusajili mwenyewe, inawezekana kuna maelewano mazuri. Lakini hayo tunayaona kwa nje, kwa ndani hatujui nini kinaendelea. Kwa hiyo inawezekana Coach Fadlu Davis kuna mambo ameyaona ambayo ameona akiendelea hayatakuwa mazuri kwake, na mwisho wa siku anaweza akajivunjia heshima kwa kufukuzwa. Kwa hiyo pengine ni ameona ni afadhali aondoke akiwa huru, ikiwa timu bado ni ya moto, na aondoke akiwa hana lawama ya aina yoyote. Lakini pia naweza nikasema kwamba inawezekana pia pengine kwamba chanzo cha Coach Fadlu Davis kuondoka pengine labda unaweza kujua pengine vitu vingine unajua ni madau. Kama kuna timu inamhitaji, dau la pesa pia.
Okay.
Anaangalia pia dau la pesa. Kwa sababu pengine kuna timu imeingia imeweka dau, na inasemekana Raja Casablanca ndio timu ambayo inamhitaji Coach Fadlu Davis.
Kwamba unaweza kukuta iliweka dau fulani vizuri. Okay.
Kwa hiyo inawezekana pia wamempa dau zuri, ameamua asitishe mkataba aondoke.
Ameamua asitishe mkataba. Okay.
Kwa hiyo kama uongozi wa Simba uliamua kumuondoa Coach Fadlu Davis kutokana na performance, naweza nikasema pia wamekosea.
Okay.
Kwa nini wanakosea? Simba bado kuna shida kwenye uongozi. Uongozi, shida ambayo inatokea kwenye uongozi ndio inaleta matokeo mabaya kwenye klabu.
Ndio.
Kwa hiyo naweza kusema kule ndio mzizi wa tatizo unakoanzia.
Unakuanzia.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba kwa msimu huu kikosi cha Simba kipo vizuri sana na wachezaji wote wapo vizuri sana.
Okay. Ndio.
Issue inayokuja ni uongozi tu.
Ni uongozi tu.
Leo hata ukimchukua kocha yoyote, sawa, kutoka timu yoyote ukampeleka Simba, bado anaweza akafeli.
Ndio. Ndio. Okay.
Changamoto ipo kwenye uongozi. Ila kama wakiweka uongozi vizuri, timu itakaa vizuri. Nitakutolea mfano mdogo.
Itakaa vizuri.
Klabu ya Young Africans imeleta makocha wangapi kwa vipindi vilivyofuatana na wote wametoa mataji.
Ndio.
Ameondoka Profesa Nabi, timu ilikuwa imebeba ushindi, si ndio?
Ndio.
Nabi ameongoza timu imekaa vizuri, akaja Gamondi, si ndio?
Ndio.
Gamondi amefundisha timu kwa muda mfupi sana, ametoa mataji, si ndio? Amekuja Ramovic, si ndio?
Ndio. Ndio.
Amefundisha timu kwa muda mfupi sana, kama miezi tu, ametoa taji.
Ndio.
Na huyo aliondoka baada ya kuwa na dau kubwa la pesa kutoka klabu nyingine, si ndio?
Yeah, okay.
Akaja Kochi aliyofundisha Singida, nimsahau jina kidogo, muda kidogo tu katoa taji, si ndio?
Eh. Mm.
Amekuja huyu kochi mpya Romain Folz, amechukua ngao ya jamii.
Ndio. Eh. Ndio.
Sio kusema kwamba makocha ni wazuri, hapana. Utagundua kwamba management ya klabu Young Africans pamoja na benchi la ufundi na wachezaji, kuna timu ipo, kuna umoja ambao upo, kuna ushirikiano ambao wanaonesha.
Okay. Mm.
Kama benchi la ufundi linahitaji jambo fulani, uongozi unakaa unaona, aha, kumbe kuna 1 2 3 kinatakiwa kufanyika ili mafanikio yatokee kwenye timu.
Ndio. Tatu. Mafanikio yatoke kwenye timu.
Kama management inahitaji jambo fulani kutoka kwenye timu na uongozi, wanakaa nao chini, wanajadili.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inawezekana haya mambo ndio yanayofanya klabu ya Young Africans ikapata mafanikio. Lakini kwa Simba Sports Club inawezekana tatizo lipo kwenye uongozi, na ndio maana hata ukileta kocha namna gani bado timu haitafanya vizuri, japokuwa itakuwa na wachezaji wazuri, itakuwa na kocha mzuri, benchi la ufundi itakuwa zuri, lakini uongozi ndani kuna mgawanyiko.
Ndio. Okay. Na okay.
Yes.
Na upi ulikuwa usemi wa msemaji, semaji la Simba Ahmed Ally baada ya kuona kikosi kimewasili bila uwepo wa kocha mkuu?
Kama unavyomjua Ahmed Ally, tunasema yule ni kama mama.
Mm. Ndio, ndio.
Sio mama kwa tafsiri mbaya, lakini nazungumzia kwa namna ya malezi, kwa sababu Ahmed Ally amekuwa ni msemaji ambaye mkishuka kidogo anawatia moyo, tunainuka tena.
Mm. Mm. Okay.
Yani mkivunjika tena anakubembeleza bembeleza, unainuka tena.
Mm.
Nimepitia baadhi ya peji chache na nimeona ni ameendelea kuhamasisha mashabiki wake, lakini pia ameendelea kuwatia moyo kwamba walikuwepo wengine waliondoka, na tunaamini pia watakuja wengine, tutafanya vizuri zaidi, tusiishie hapo.
Ndio. Ndio. Mm.
Kwa hiyo ameendelea kuwatia moyo mashabiki wa Simba.
Okay.
Yaani kweli kuna maneno mengi kuhusiana na kocha mkuu Fadlu Davis pamoja na benchi lake lote la ufundi. Na mimi niwaambie wana Simba, kwanza hawatakiwi kupanic. Pili, hawatakiwi kuwa na hofu wala wasiwasi. Tatu, hawatakiwi kuwa na aina yeyote ya mchecheto. Niwaambie wana Simba ya kwamba wanapaswa kutulia, wanapaswa kuwa wavumilivu na wanapaswa kutulia kusubiri taarifa rasmi ya klabu ya Simba. Wala hawana haja ya kuanza kuhangaika, ya kumsoma yule, kumsikiliza yule. Wakae watulie, wasikilize viongozi wa Simba wanakuja na taarifa gani rasmi kuhusiana na mustakabali wa benchi letu la ufundi la Simba Sports Club. Na mimi niwahakikishie wana Simba, hakuna kitakachoharibika hata kimoja, chochote kitakachotokea kwenye benchi letu la ufundi. Na jambo la msingi ni kwamba muda ukifika, taarifa rasmi kuhusiana na mustakabali wa benchi letu la ufundi tutakwenda kuambia. Kwa sasa tukae, tutulie, tuiunge mkono Simba yetu, tuiangalie mechi yetu inayofuata ya ligi kuu ya NBC, wakati huo tukisubiri taarifa rasmi. Sisi ni timu kubwa, Simba Sports Club, tunafahamu na tunajua namna ya kudili na situation ya aina yoyote ile, iwe situation ya ghafla, iwe imepangwa, iwe situation ya kwa namna yoyote ile, tunajua namna ya kudili nayo bila kuiathiri timu yetu. Kwa hiyo wala wasiwe na wasiwasi wana Simba, waendelee kufurahia kula mema ya Simba Sports Club wakisubiri taarifa rasmi kutoka kwenye vyanzo rasmi vya Simba Sports Club.
Na mimi nitoe wito tu kwa mashabiki wa Simba, japokuwa ni hali ngumu, wanakata tamaa.
Okay.
Na ukiangalia Simba imeachwa kipindi kibaya sana kuondoka kwa coach Fadlu Davis.
Mm. Ndio.
Kumbuka yeye ndo amesajili kikosi, si ndio?
Mm. Mm.
Lakini pia ameondoka msimu ambao Simba tulijua inaenda kufanya vizuri zaidi.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu kwanza usajili amefanya mwenyewe, lakini pia ameisimamia timu mpaka imepata ushindi dhidi ya Gaborone FC kwenye mchezo wake wa kwanza wa klabu bingwa.
Ndio. Mm. Okay.
Kwa hiyo naweza nikasema kuondoka kwake kunaleta ugumu fulani, lakini pia mashabiki wajitie moyo.
Mm. Yeah.
Lakini pia kama kuna mashabiki ambao wana nguvu ya kusema, wanaweza wakafika kwenye uongozi wa Simba.
Mm. Okay.
Ikiwezekana basi uongozi wa Simba ukae na wanachama wake, ukae na mashabiki, uwasikilize nini wanakihitaji, na mashabiki waulize maswali, kuna shida gani, wote kwa pamoja wayajenge kama wanavyofanya klabu ya Young Africans.
Wanataka nini wao? Mm. Okay. Na okay.
Yes.
Unazungumzaje rekodi ya Fadlu tangu aanze kuifundisha Simba? Alionyesha mabadiliko gani makubwa na wapi Aliposhindwa zaidi.
Ya Coach Fadlu Davis amekuwa na mafanikio kiasi chake alipokuwa Simba Sports Club.
Ndio.
Kumbuka ameifikisha Simba Sports Club kwenye makundi, si ndio? Makundi ya klabu bingwa barani Afrika.
Ndio.
Lakini pia Coach Fadlu Davis ameifikisha klabu ya Simba finali ya CAF Confederation Cup, shirikisho.
Ndio.
Ambapo tuseme Simba Sports Club kwa unaweza kusema kwa mara ya pili sasa wameingia katika finali, kwa sababu kwa mara ya kwanza ni hapo nyuma sana ambapo waliingia finali, lakini kwa sasa pia ndani ya uongozi wa Coach Fadlu Davis Simba Sports Club imefanikiwa kufika finali ya CAF. Kwa hiyo ni mafanikio ambayo ameonyesha, lakini pia ni mtu ambaye amekuja ameibadilisha timu kwa namna yake.
Ndio. Ndio.
Kinidhamu pia amebadilisha, kimfumo timu imebadilika. Tulikuwa tunaona timu inacheza mpira. Nakumbuka Coach Fadlu Davis mbinu zake ni kwamba ni mwalimu ambaye anapenda timu ishambulie kwa kasi, lakini pia ni mwalimu ambaye mfumo wake unabadilika kulingana na timu anayoikuta uwanjani.
Okay.
The way ambavyo mtacheza ndivyo ambavyo yeye ataamua atumie mfumo gani kucheza na nyinyi.
Uwanjani. Na okay.
Kwa hiyo unasema ni kocha ambaye amekuwa na mafanikio kwa sababu timu tumeiona imekaa stable, imesimama, nidhamu pia za wachezaji zimeonekana, sio kwa asilimia zote, lakini kwa asilimia kadhaa tumeona nidhamu za wachezaji zikiongezeka.
Naam. Okay. Zikiongezeka.
Lakini pia ndani ya uongozi wa Coach Fadlu Davis tumeona klabu ya Simba imefanikiwa ushindi, imefanikiwa kushinda kwenye michezo yake ya ligi kuu kwa asilimia 70 na zaidi.
Ndio. Na okay.
Kwa hiyo tunaweza kusema ni mafanikio ambayo yametokea ndani ya klabu ya Simba.
Ndani ya klabu ya Simba.
Yeah.
Na okay, baada ya kuondoka kwa Fadlu, Simba sasa inatakiwa kufanya nini ili kurejea katika uthabiti wake?
Ni kweli Fadlu Davis ameondoka. Kinachotakiwa ni kwamba viongozi wakae chini, wajadili, waone ni namna gani ambavyo wanaweza kufanya, kwa sababu ukiangalia wana marudiano ya mchezo dhidi ya Gaborone na michezo mingine, lakini pia wana michezo ya ligi, si ndio?
Okay.
Ukiangalia Fadlu Davis ameondoka, Suleiman Matola amepata red card, kwa hiyo hatakuwepo uwanjani.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo kiufupi kwamba Simba haina kocha.
Haina kocha.
Sawa. Na zimekuwa zikitokea comment nyingi kwamba baada ya hao Ahmed Ally atakuwa kocha.
Okay.
Lakini ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini naona Simba anapitia wakati mgumu.
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Hata Ally Kamwe naye alikuwa anasema kwamba yeye ana leseni B sijui.
Yeah, of course Ally Kamwe ni kocha ambaye ana leseni kabisa ya CAF. Lakini ule ni utani tu ambao tunaujua, ni utani wa hizi timu mbili.
Okay.
Kwa sababu utani wa hizi timu mbili uko kwa viongozi, lakini pia hasa wasemaji, lakini pia ya namna ya ushindi wao na mafanikio yao. Kwa hiyo unaweza kusema klabu ya Simba kweli ipo wakati mgumu, uongozi ukae chini ufikirie namna gani ambavyo unaweza ukafanya kumpata kocha mzuri ambaye ataifikisha timu sehemu pazuri, kwamba mechi zijazo za ligi lakini pia za CAF waweze kushinda vizuri.
Okay. Ndio. Okay. Okay. Na sasa hivi ni hatua gani ambao ni kitu gani ambacho wamekifanya ili kuziba pengo ambalo limeachwa na Fadlu kwa sasa hivi kwa haraka haraka?
Yes. Mpaka jana uongozi wa Simba Sports Club umemtambulisha Coach Hemed Morocco ambaye ni kocha wa Taifa Stars kuwa ndiye ambaye atashikilia gurudumu la kuiongoza klabu ya Simba kwa muda mfupi mpaka hapo ambapo atampata kocha. Kwa hiyo unaweza nikasema pia Hemed Morocco amechaguliwa. Tulikuwa tunaona hapo zamani klabu ya Simba wakiachana na kocha mkuu, wanamchukua Juma Mgunda ndio anakuwa anaiongoza timu, lakini kwa safari imekuwa tofauti.
Okay.
Wamemchukua kocha Hemed Morocco, hatujui nini wamekiona kwake, lakini of course ni kocha mzuri, anafanya vizuri.
Ndio.
Tumeona hata Taifa Stars. Of course mimi binafsi naweza nikakwambia kati ya msimu ambayo nimeiona Taifa Stars ikifanya vizuri ni msimu huu, kwa sababu chini ya coach Hemed Morocco ambaye ni coach mzawa, Taifa Stars imefika mahali pazuri.
Ndio.
Lakini hapo nyuma ilikuwa haijafika mahali pazuri, ilikuwa bado tunachechemea chechemea, na wengine wakasema tutaendeleza ule usemi wa Mwalimu Nyerere kwamba yani Tanzania ni kichwa cha wenda wazimu, kwa sababu tunafungwa tunafungwa tunafungwa, tunashindwa kushinda, timu yetu inashindwa kufanya vizuri.
Ilikuwa haijafika mahali pazuri. Okay.
Lakini kuingia kwa Hemed Morocco tumeona mabadiliko yametokea na amefanya vizuri, lakini pia akisaidiana na Juma Mgunda.
Ndio.
Na sasa tumeona Simba nao wamemchukua Hemed Morocco, wanamtumia katika michezo ambayo ipo na michezo ambayo inaendelea hapo mbele, michezo ya ligi, lakini pia michezo ya CAF. Kwa hiyo ni kocha mzuri, tusimjaji kwa sababu ndio kwanza anaingia kufundisha timu, tusimhukumu, hatujui Na of course tunaweza kusema Taifa Stars na klabu moja moja kama Simba na Yanga, mifumo yao ni tofauti, haifanani.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo hata pia naweza kusema pia anapokuja kuifundisha Simba asifikirie ni Taifa Stars.
Okay.
Kwa sababu ni timu ambayo ina profile kubwa Afrika. Kwa hiyo asije kwa mapenzi, aje kikazi, aje kimbinu.
Okay.
Akija kwa mapenzi hatujui, kwa sababu unajua bwana, kwenye nchi yetu hii yani 90% awe mchambuzi, awe ni kocha, awe ni nani, awe ni kiongozi gani, lazima atakuwa anashabikia Simba na Yanga.
Kiufundi. Ndio. Okay.
Yes. Lakini yeye aje kwa maana ya kuja kufanya kazi na amechaguliwa na uongozi umemwamini, klabu kubwa imemwamini, kwa hiyo anakuja kufanya kazi. Kwa hiyo tusimhukumu, tusubiri kuona kile ambacho atakifanya ili kuivusha klabu ya Simba.
Okay. Ndio. Klabu ya Simba.
Yes.
Na kwa mtazamo wako na uelewa wako ni sifa gani muhimu klabu ya Simba inatakiwa kuzifuata kwa kocha mkuu ajaye?
Mimi narudi pale pale kwamba Simba ina wachezaji wazuri, sawa, wazuri na wana uwezo mkubwa.
Ndio. Ndio.
Changamoto iko pale pale, uongozi wa Simba. Yeah, wabadilishe. Kuna baadhi ya vitu vinatakiwa kubadilika. Haiwezekani klabu kubwa ina brandi kubwa alafu kuna vitu vya siri vya ndani vinatoka nje. Tayari hapo hakuna umoja. Kuna mgawanyiko ambao umetoka pande mbili. Kuna wengine wako Yanga, wengine wako Simba, wengine wako huku, wengine wako huku. Kwa hiyo kuna watu ambao wanapenda mafanikio na kuna watu ambao hawapendi mafanikio.
Mafanikio.
Sasa kwa namna hiyo uongozi wa klabu ya Simba ukae chini, ufikirie, ufanye tathmini kwamba wapi tumeshindwa, wapi tumeanguka, tunatakiwa kufanya nini, tunatakiwa kufanya kitu gani. Kwa hiyo binafsi naweza kusema kwamba klabu ya Simba na uongozi wake wakae chini, wayajadili, wayaweke sawa. Kama kuna shida kwenye uongozi watengeneze, kwa sababu wanaweza wakaleta makocha hata wanne, lakini kama kuna mgawanyiko kwenye uongozi wao bado klabu itafeli na mafanikio hayatapatikana.
Okay. Je, unafikiri haya mabadiliko yote yaliyofanyika, Fadlu kuondoka, kuja kwa Morocco na mambo mengine yanayoendelea yataathiri vipi morali ya wachezaji, mashabiki na mipango ya klabu kwa ujumla hasa katika ligi na mashindano mengine?
Binafsi naweza nikasema kwa namna fulani hayataathiri sana, kwa sababu labda kwa wachezaji wageni, kwa sababu wachezaji wageni ndo kwanza wanaonana na huyo kocha, si ndio?
Ndio.
Wanamsikia tu, wengine wamecheza naye kwenye wakati timu ya Taifa Stars inacheza, wamemuona, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini pia kwenye klabu ya Simba kuna wachezaji ambao wamefundishwa na Hemed Morocco kipindi wanachezea Taifa Stars.
Ndio.
Kwa hiyo kwa wale wazawa kwao wana faida kwa sababu washamjua tayari ni kocha wa namna gani, na wengine tayari ni rafiki yao washamjua.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni kwamba naweza nikasema haitaathiri kwa kiasi fulani, kwa sababu wachezaji wengi wazawa wa klabu ya Simba wanamfahamu na amewafundisha.
Ndio. Okay.
Maybe kwa wachezaji wageni ambao nao watatakiwa, unajua wanasema hivi kwamba unapofika mahali, kitu cha kwanza yajue mazingira, si ndio?
Ndio.
Ukiyajua mazingira, kuwa na ile sema nini, adaptability, si ndio? Uadapt kitu kwa haraka. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwa wachezaji wageni watumie hiyo kama ni fursa kwamba ni kweli kocha ameondoka, tulimzoea, kulikuwa na hiki na hiki, lakini huyu kocha amekuja, hatujui yukoje, si ndio? Wamuelewe nini anafundisha, lakini pia wayazoee mazingira. Na naamini kwamba wachezaji wazawa watawafundisha wenzao na watawasaidia nini kocha anakipenda, nini kocha hakipendi, nini kocha anakitaka, nini kocha hakitaki. Mwisho wa siku watafanya vizuri.
Okay.
Yes.
Shukrani sana. Au kuna neno la mwisho?
Shukrani sana. Hapana, ila naweza nikasema kwamba tuendelee kuzipigania timu zetu na tuendelee kuzipa morali timu zetu ziendelee kufanya vizuri kwa kimataifa, lakini pia kwenye ligi.
Okay. Ndio. Kwenye ligi.
Japokuwa ushindani ni mkubwa, lakini kila timu ipambane kwa namna yake mpaka pale ambapo itafikia. Kikubwa malengo. Malengo mliojiwekea kama timu, pambaneni muhakikishe mfanyaje mnafikia. Kama sisi tunavyofanya hustling zetu mitaani, tunapambana kuhakikisha malengo yetu yanatimia.
Nafikiri. Yanatimia.
Yes.
Okay. Kwa hiyo hivyo hivyo kwa club.
Yeah. Kwa klabu nao, kwa malengo ambayo wameweka, kwa sababu mimi najua malengo ya klabu sio uongozi, si ndio?
Ndio.
Kwa sababu tunapokuleta mchezaji ili uperform kwenye timu, kumbuka tunakulipa.
Ndio.
Kwa hiyo tunakulipa, lengo lilikuwa ni kwamba make sure malengo yetu yanatimia. Tunaamini kwamba wewe ni mmoja mtu ambaye utatimiza ndoto yetu na mafanikio yetu yatatokea kwako.
Kwa hiyo naweza kusema pia kwa klabu pia mchezaji mmoja mmoja, kocha, uongozi, wote wakae kwa pamoja wahakikishe yale malengo ambayo wamejiwekea yanatimia.
Yanatimia.
Yes.
Shukrani sana.
Pamoja sana.
Naya.